Kwa sababu walipokuwa wananifunga kesi ya kwanza, walijua kesi ya pili wana mazingira nafuu, yani watakaponifunga kesi ya pili wana mazingira nafuu sana ya kuonyesha Mbarikiwa kweli msumbufu, Mbarikiwa kweli amekosani. Walikuwa najua ya kwanza wamenionea, ila ya pili hawajanionea. Uone shetani alivyowafumba, kwa sababu ya pili ndo kesi mbaya sana kunifunga, mbaya sana, lakini ya pili waliona hawajanionea. Siku zinavyosogea wanaona hii ya pili afadhali hata tungemfunga ya kwanza tu. Hii ya pili hata watu waliokuwa wamenyamaza, wamefanya hawajasikia, hawajayaona, hawataki kuyasikia. Kwenye hii ya pili kuna watu wengi watafika mara watasema kwa hapa hapana. Kwa hiyo na wao nguvu watakayotumia kulikabili hilo jambo haitakuwa ndogo, kwa sababu kwanza wanafahamu itakuwa ni siku ya kuchunguza kumekuchaje leo. Hivi Mbarikiwa leo kaamka, sababu najua mtapokelewa na watu waliopangwa, walioandaliwa. Yani ni kama rais naingia pale, nitapokelewa na paredi maalum kwenye vichwa vya maaskari. Na kwa sababu sasa gereza nalijua, baada hapo wananipeleka wapi, wanataka kwenda kufanya nini, wana vitu gani, sasa najua. Nitaanzia kushauti mahakamani. Yaani kama ni kuniua, nitaanzia kushauti mahakamani. Nitapiga kelele njia yote ile mpaka naingia magereza, napiga kelele kwa sauti ya juu na kwa kutumia maneno mafupi sana yenye kujirudia. Kwamba niko tayari kwa lilokusudiwa, na bila shaka nilikuwepo duniani kwa ajili ya hiyo, ila sikubali dhuluma kama ndo njia ya mwanadamu kuishi. Sikubali mpaka dakika ya mwisho. Sitakubali na sikubali kwa popote utakaponiweka, sikubali. Sasa maneno mengine utakutana nayo wakati huu, kwa sababu kama mmesahau, lakini mimi ni yule niliyekuwa nazungumza, naamini kwenye haki kuliko kwa maisha yangu. Naamini kwenye haki kuliko uhai wangu, kuliko maisha yangu. Ni afadhali mimi nipotee, haki isimame, kwa sababu haki ni ubinadamu. Raha ya mtu kuishi ni kuona karibu kila mtu anaishi kwa namna isiyo ya kumuumiza mwingine. Raha ya mtu kuishi, kama utakuwa na ubinadamu, raha kabisa, raha ni kuishi kwa namna ambayo kila mtu unaona anaishi vizuri. Sasa kwanza sijajua kama kuna nguvu yoyote ambayo Mungu atawasaidia nayo, sababu nimeipima nguvu yenu. Nimejua pia wameipima nguvu yenu. Wanajua, vaeni t-shirt mtakavyovaa, vaeni magauni mtakavyovaa, ongeeni mtakavyoongea. Ni kama wameshapima nguvu yenu. Wamejua hii nguvu sio kitisho. Kwa jamaa yuko mikononi mwetu. Wameshapima watu ambao wanajua angetokea, kwa sababu Sehemu kubwa hata walio kwenye madaraka huko wanaongea sana. Tulipokuwa mahali fulani kuna mtu akaongea akasema, kuna mbunge mmoja tulipokuwa Mapinduzi kule Zanzibar aliuliza, akasema, jamani, kwa nini huyu asiishi maisha kama tu wanaoishi watu wengine? Huyu ana ubaya gani mpaka mmemwandama hivi? Mbona kwa tunaomsikia tunamuona ni mtu muhimu sana kuwemo ndani ya taifa hili. Vile vile alivyo, sisi tunaomsikia tukiwa mbali tunaona ni mtu muhimu sana kuwemo ndani ya taifa hili, na kuwa hivyo hivyo alivyo, asibadilike. Mbona sisi tunaona ni mtu mwema sana? Kwani kuna shida gani? Amen. Wale watu wanasema hatukumjibu, tukasema tuwaisee. Pengine kama utaongea naye wewe mwenyewe. Sisi hatuna la kucomment hapo.